Mtu mmoja kwenye harusi yake, shati lake lilimponza kwa sababu lilikuwa na alama za uvutaji wa majani asilia. Mke wake akawa anatoroka. Jamani, samanini kwa usumbufu, najua mke wangu atanielewa tu na sherehe itafanyika. Hebu ngoja kwanza. Jamani, sisi naomba tule tuondoke. Kama mtu hataki kuolewa ni yeye mwenyewe. Sisi tunaomba wapishi tuletee chakula tuondoke. Wapishi leteni chakula huko. Kama mtu hataki kuolewa sisi tufanyeje? Sisi tunaomba tule tushibe tuondoke. Hilo mwenyewe atajua mwenyewe. Sasa leteni hapa. Haiwezekani mtutoe mbali hafu tusile jamani, jamani. Mnajua njaa nyie. Mimi naomba tule, kwa kweli nyama imechinjwa, mimi nilikuwepo. Si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo? Wewe yaani kama ondoka, ondoka kama hutaki, ondoka mwenyewe. Mimi sisi lazima tu. Mimi nina shida gani? Mimi ni kula tu jamani, ondoka. Si kula tu. Sasa hapo mnanionea jamani. Mimi naomba tu cha kwangu nipatie nile niondoke. Naomba leteni cha kwangu. Nipeni cha kwangu. Leteni cha kwangu nile mimi. Kweli asante, asante sana. Bibi harusi akakubali kukamilisha sherehe. Watu wakapiga makofi, wakafurahi kwa sababu wanajua kuna nyama. Wengine wakaimba wenye nyimbo zao. Wakapiga makofi na kufurahia. Kumbe bibi harusi anajichekesha kwa baba mkwe, ana laki kichwani. Watu hawakujua hilo. Na baada ya dakika chache, bibi harusi alionekana kupitia mlango wa nyuma na kuondoka. Alionekana na mpishi wa nyama. Na dereva Uber alikuwa kwa nyuma akimfuata, wako tayari kuondoka.